Unadhani shida ilikuwa ni nini hasa mpaka timu kuonekana kucheza kama vile imezidiwa hivyo, mchungaji wa Simba?
Wenzetu walikuja wakawa bora zaidi. Ndio kilichotokea jana. Na mimi nikwambie kitu, kwa staili Simba ambayo walicheza jana inahitaji mabadiliko makubwa sana ili Simba irudi katika mfumo wake ambao umeuzoea. Yeah. Bila hivyo mambo yatazidi kuwa magumu zaidi.
Kabla ya mchezo kulikuwa na video ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha watu wa Gaborone kwa maana ya benchi la ufundi, sijui niseme na wachezaji wakimwaga mwaga vitu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka kwenye lango, na vile vile golikipa alionekana anaweka kitu kwenye goli. Pengine hii inaweza kawa sababu ya mambo ya kiroho, mchungaji, kwa upande wako kupelekea wachezaji wa Simba kucheza chini ya kiwango kama ambavyo imezoeleka.
Na mimi ndio maana jana niliomba jana. Alafu jana mimi nilishtuka tu nikaombea pale uwanjani. Maana kuna nguvu nazo zilikuwepo vile vile.
Zilikuwepo.
Inawezekana watu wanakosa magoli vile. Kwa hiyo yote juu ya yote kwa ujumla hayo mambo yapo. Mimi naamini uchawi upo. Na mtu ambaye anasema uchawi haupo, huyo sio mtu wa huyo sio Mkristo wala Muislamu. Kwa sababu vitabu vyote vimeandika uchawi. Uchawi upo. Na jana nilichofanya mimi nilivyoamka pale baada ya kupata goli moja ni kufunga ili wasio kupata goli lingine. Basi Mungu akatusaidia tukavuka.
Kwa hiyo manake mchungaji, kwa mazingira ya jana, manake ushirikina ulifanya kazi kwa maana ya Gaborone, mambo yaliyoweka pale inaonekana yalijipa mambo chanya kwa upande wao.
Unajua kuna watu wengine wanajifanya eti wao eti ushirikina hamna. Wanakuambia eti ushirikina hamna, alafu wao ndio waganga wanaenda kila siku. Ila wanasema ushirikina haupo. Ushirikina unaendana na juhudi. Sio unaelewa mpaka hapo.
Nakuelewa mchungaji.
Juhudi na ushirikina ufanye. Ukiwa upande wa Mungu uwe na Mungu na juhudi ufanye. Sio eti ukawa eti mtu wa Mungu afu juhudi upate, kutashushiwa maana kama alivyoshushiwa maana watu wengine. Lazima na ufanye kazi.
Kwa lazima ufanye na juhudi vile vile.
Yeah. Kwa hiyo sasa kilichotokea jana, wenzetu walifanya uchawi na juhudi walikuwa nayo. Na mimi niliinuka kwa kuomba kuvunja ile hali ili turudi katika hali yetu ya kawaida. Na Mungu akatusaidia tukawafunga tusipate goli lingine.
Manake kama mchungaji usingefanya maombi, pengine mambo angekuwa kama yale ya Jwaneng Galaxy ya kuitoa Simba Benjamin Mkapa.
Na sio kwamba naomba peke yangu, watu wanaomba wengi, wengine wajitokeze, ni mimi najitokeza tu hadharani. Lakini wanaoiombea Simba ni wengi, huwezi kujua ni maombi yapi ambayo Mungu kayasikia. Yeah.
Kwa namna hiyo mchungaji, mmevuka hatua ya 32, lakini kwa mbinde huoni kwamba mna kibarua kizito kwenda kucheza na timu ya inaitwa Nsingizini? Mnaenda kukutana nayo kwenye raundi ya 32.
Sisi kwa ukubwa wetu tukitolewa na hizi timu tunaongana vichekesho. Sisi tunahitaji tusonge mbele zaidi ya hapo. Sisi tokea jana hata National inawakutaga hiyo. Mechi moja kwao inakuwa inawapalia na wanavuka. Mbona kama National akaja hapa. Kule labda hapa tukawafunga. Tukaenda kule wao wakatufunga goli ngapi? Wakatufunga goli moja. Alafu baadaye wakaenda kwenye penalty wakashinda. Na ukubwa wake wote. Lakini mwisho wa siku wanakuja kubeba ubingwa. Na hizi ndo dalili za timu kwenda mbali. Maana timu inaonekana ina makosa mengi, lakini tukishinda goli nyingi jana tungedelay kwamba timu ni nzuri, kumbe labda ina madhaifu. Ni vizuri timu ikiwa inacheza vile ili ujue unajipanga zaidi na kujiona kwamba nyinyi hamtoshi. Hii inawasaidia sana baadaye kuja kufanya vizuri. Wewe angalia National anavyoanzaga, anaweza kwa mbinde kweli kweli. Hata inafikia hatua unaweza kusema huyu anatolewa, lakini akivuka tu hatua hii, akienda robo, huwezi kuamini kwamba ndio timu hiyo unaifahamu.
Kwa hiyo Simba ikifika hatua makundi inabadilika na kwa nyingine.
Kama kawaida, sio uzoefu. Hayo ndio maisha yetu.
Hayo ndio maisha yenu.
Hayo ndio maisha yetu tunazoea. Na jana dunia ingetaharuki, Simba kutolewa mapema ingetaharuki. Na sisi
Aseki Mimosa imeondolewa mchungaji.
tuna bahati mbaya na timu za kusini mwa Afrika. Tuna bahati mbaya nazo sana. Udisongo imekututoa, Galaxy imekututoa, Kaizer Chiefs, Orlando. Umeelewa? Tuna bahati nao mbaya sana. Tukikutana nao wanatusumbua sana. Lakini za magharibi wala hatusumbui. Huku kusini huku wanatusumbua sana. Sio leo tu, hata siku nyingi watu hawajajua. Hii ni historia kwamba sisi timu za kusini zinatusumbua. Ni utoe na timu bora, timu aina gani, wanatusumbuaga siku zote. Na wengine mpaka wanatutoa.
Ile ya Msumbiji ile.
Kwa sababu Galaxy wamewahi kututoa. Na hawa ile timu ya Nixon na wao walitutoa. Umeona bana? Kwa hiyo ni vipi? Maana yake kusini wanatujua vizuri kuliko unavyofikiria wewe. Kaizer Chiefs wanatujua. Orlando anatujua vizuri. Sema katika maisha ya mpira sisi hatujai kukutana na Mamelodi. Hatujawahi kukutana nao hata siku moja katika maisha. Ila Yanga ni kama bahati mbaya. Yaani akiingia tu lazima kukutana naye.
Akutana na Mamelodi.
Lazima. Wamekuchezaga na Yanga mwanzo wakafungana 3-3, Yanga akatolewa. Nakumbuka miaka ile. Mamelodi hao. Haya juzi tena umeona. Yaani sisi tuna bahati mbaya sana kukutana na, tuna bahati nzuri tuseme kutokutana nao. Sasa ni bahati nzuri.
Mamelodi ni issue kubwa sana.
Mngeondolewa mchungaji, mngekutana na mngeungana na ASEC Mimosas.
Aseki yeye ametolewa.
Na Power Dynamo.
Sasa Aseki alikutana na timu Kigongo. Ukutana na timu kama Power Dynamo, Power Dynamo wale unajaribu kukutana nao hatua sasa za kuingia nini? Za kuingia makundi. Si umeelewa? Wao ndio inabidi ukutane nao. Sasa unakutana nao hatua za primary hizi. Ni hatari sana. Unaona maana? Sisi hivi tukitoka tunakutana na timu kutoka wapi vile? Kwa timu ambayo tunakutana nayo.
Msingizini.
Ambayo inatoka nchi ya nani ya Zimbabwe.
Bila shaka ni Zimbabwe.
Sasa hiyo haiwezi kutuzuia sisi. Haiwezi kutuzuia sisi. Tunawafunga kule, tunawafunga huko. Maisha yanaendelea.
Jean Charles Ahoua ameonekana jana watu kumsikitikia kwa kitendo chake cha kukosa goli la wazi ambalo yamkini pengine Simba ingepata nafuu zaidi kumaliza mchezo mapema dhidi ya Gaborone
Kazidi yule mtoto. Yule mtoto yule ana tabia sana. Unajua yeye alikosesha goli sisi na wale jamaa wale.
na Stellenbosch.
Ya, na alikosesha sisi goli Zanzibar. Umeona bwana. Kazi kwa ishamaliza kwa kupress. Alafu yeye magoli sehemu muhimu ndo anatumaliza yule mtoto. Sijui shida ana shida gani. Jana pale ngibwa mzibue kibao akae sawa. Yaani watoto kama wale inabidi uwaweke sawa unajua. Yule mtoto sana unajua. Anapenda mpira kitoto toto. Kwa inabidi wabadilike. Alikosesha ushindi. Jana tungetolewa habari kwa ya kwake yeye. Nashukuru jana tumeshinda. Kwa hiyo mimi kwa kweli sijapenda kitu ambacho kimefanyika siku ya jana. Yeah. Amefanya kitu ambacho kimetugharimu sana sisi.
Kwa ujumla mchungaji wa Simba muonekano mmeshinda, lakini Simba hamna furaha hivi.
Wewe usimuona dakika mpaka dakika ya mwisho ndo tuna filimbi ndo imetu.
Hata hapa ninavyoongea nawe unaonekana huna furaha kabisa mchungaji.
Furaha nayo, timu tumeshashinda. Kwa hiyo tunasubiria tuendelee na ligi. Ligi nataka tuendelee na sio tarehe kwanza tarehe 1. Ligi tutaendelea tarehe kwanza tarehe 1 na maisha yataendelea. Kwa ujumla ni kwamba tumefurahi timu imefuzu, imevuka hatua hii. Huko mbele tunamwachia Mungu tena.
Kwa hiyo kocha nani sasa mchungaji wa Simba aje ainue klabu ya Simba?
Yoyote yoyote atakayemkabidhisha, yoyote atakayekabidhishwa, yoyote atakayekabidhishwa ndani ya Simba, sisi tutamsupport.
Jana nimeona kuna kocha namtaja, unamtaka yule kocha yule ambaye kupita Al Ahly.
Jose.
Naona namtaja taja yule.
Yule naye Simba akimpata atakuwa amepata kocha. Yule ni bonge la kocha yule. Na akimpata yule Simba itafika mbali sana.
Gamondi umtaki?
Gamondi achana naye bwana. Gamondi wa nini? Wewe kafundisha Yanga, anajua mambo ya Yanga, sisi wa nini tena? Tumwache aendelee maisha yake mengine. Makocha maana ameisha mpaka mnang'ania mnagombania na kina Yanga. Inakuwa sio sawa.
Kwa hiyo uhakika wa kumpata kocha mwingine tofauti na Miguel Gamondi upo?
Upo. Utampata muda si mrefu.
Unadhani Simba ikimpata kocha mpya itarejea kwenye makali yake?
Lazima mpate kocha ambaye yuko kwenye standard za juu, ambaye ana CV kubwa kama Matola. Matola si kocha mwenye CV kubwa. Ila tu ana Simba wenyewe sio tujamaa kumkubali. Ana CV kubwa sana Matola. Mtu kama makocha maarufu Afrika karibu 10 na kakaa nao, ina maana ana bonge la CV. Unajua Fadlu na Matola, Matola ana CV kubwa kuliko Fadlu.
Matola na CV kuliko Fadlu.
Sana. Yeye kukutana na makocha nguli mpaka na Benchika. Kakaa na kina Uchebe.
Kafanya nao kazi.
Kafanya nao kazi. Ni mtu ambaye ana CV kubwa sana. Sema tu watu hawajaamua kumwamini. Wakimwamini atafanya vizuri zaidi. Yeah.
Neno gani ambalo mchungaji anatamani kulizungumza kwa mashabiki wa Simba?
Utulivu. Mambo ya vurugu tuyaache. Sisi hivi tunaanza kuwa na tabia ambayo sio ya kwetu. Simba na asili yake. Sasa tunatoka kwenye asili yetu ya upole, tunaenda kwenye asili ya ugomvi. Sio unaelewa mpaka hivyo? Tunaenda kwenye asili ya nini? Ya ugomvi. Kwa sababu jana imetugharimu kutoenda uwanjani. Ni mambo hayo hayo. Wewe unatupa vitu vyenye ncha kali kwenye mpira nini mpaka tunafungiwa tukaenda uwanjani. Kwa hiyo wana Simba tubadilike. Safari hii tunaweza tutaingia uwanjani. Ukiona mtu anaviashiria vya kuleta vurugu, tunamkamata, tunamkabidhisha kwa polisi, maisha yanaendelea.
Jana kuna video moja imeonekana kuna baadhi ya mashabiki wanamzonga zonga mmoja ya shabiki wa Simba anajulikana kwa jina la Malaika wa Simba. Ile kitendo mchungaji nakizungumziaje?
Sio vitu vizuri. Sio vitu vizuri. Kwa nini mpigane? Watu hawajajua maana mpira ni nini. Unajua kuna watu hawajui kabisa. Mpira sio uadui, mpira ni furaha. Fair play. Tena mkawekea kabisa na bendera kubwa. Fair play. Lakini watu wanaweka chuki, wanapigana. Mpira sio kupigana, mpira ni upendo. Mnapokaa pamoja wengi, ule ndio upendo wenyewe. Hata Mungu mwenyewe anapenda sana ule umoja. Mnakaa pamoja, mnaongea lugha moja, safi sana. Lakini ifikia hatua tena mnapigana sasa, huo sio mpira huo. Sasa hiyo ni uadui. Na mpira huko hivyo.
Na ndio maana CAF, FIFA wakijua kwenye sheria zao, mnaleta vurugu kwenye mpira mnafungiwa. Mpira ni amani na upendo. Tujifunze walivyokuja hapo kwenye AFCON hii nani chani. Kwenye chani kilichotokea pale, waje ama kwa wanaangalia utulivu. Wanashangilia kwa ustaa, kwa stara, sio ile mpaka mnawasha mimoto mnatupa, sio mnafanyeje, ile sio sawa. Kwa hiyo mimi nawasihi wana Simba kokote pale walipo, mechi zinazofuata zinahitaji amani zaidi kama ilikuwa huruka yetu. Na ndio maana kipindi fulani tukapewa mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo tutulie, turudi katika ramani yetu, na inawezekana kuna watu nje ya Simba wanakuja kutuchafulia. Hawa nao inabidi tuangalie kwa jicho lingine.
Watani zenu wanawaambia nyinyi mna timu mbovu. Ndio maana jana nusu alimanusra muondolewe.
Sasa unategemea atasemeje? Mtani si lazima akwambie hivyo. Mtani hajawahi kusema na sisi tuna timu nzuri hata siku moja. Kwa lazima kwa maneno hayo ni maneno ya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo mimi narudia, wana Simba kote walipo, amani ni ya msingi sana. Tusirudi tena kwenda kukaa kwenye viwanja vya Coco Beach, sio kwenda Mwembe Yanga, yale mambo ya ajabu kabisa. Kwa ajili ya watu wachache tu ambao wanakuja kutuharibia. Yaani watu wachache wanagharimu sisi kwenda kukaa kule badala ya kwenda stadium. Kwa hiyo kwa ujumla mimi wana Simba nazidi kuwashauri kwamba tabia hizo waziache, turudi katika mfumo wetu tuliozoea wa amani.